Mara ya kwanza kabisa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweka historia ama inaweka rekodi ya kuwa na rais wa kwanza kabisa mwenye jinsia ya kike. Na rekodi hiyo ama historia hiyo inawekwa na mwanamke ambaye aliwahi kufanya juhudi kubwa sana katika kazi zake pale ambapo alikuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mama huyo si mwingine ni Mama Samia Suluhu Hassan. Leo tarehe 19 ya mwezi wa 3 mwaka 2021 ameweka historia kuwa ni mwanamke wa kwanza kabisa kuwa rais katika jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania. Timu nzima ya KIM Media tunachukua nafasi hii kumpa hongera Mama Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa kwanza kabisa mwanamke katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wengi sana wameonyeshwa kufurahiwa ama kufurahia kile ambacho kimetokea baada ya kuwa kabisa Mama Samia Suluhu Hassan mwanamke wa kwanza kuwa rais katika jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania. Watu wengi sana wameonyesha hisia zao. Miongoni mwa watu ambao wameonyesha kuguswa na kile ambacho kimetokea ni miongoni mwa watangazaji ambao wanafanya vizuri sana katika tasnia hii ya utangazaji, hususan katika show za TV. Amzungumzia Kwisa ama wengi wanamfahamu kama Kamanda Mzee Mkavu. Kupitia IG yake ameandika ujumbe ambao kuna namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa ameguswa na kile ambacho kimetokea ama anafurahia kwa kile ambacho kimetokea baada ya kuonekana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameapishwa leo. Namzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan katika tarehe 19 hii ya mwezi wa 3 mwaka 2021. Lakini bado nikukumbushe kwamba tupo katika kipindi kigumu kabisa baada ya kumpoteza aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Bado tupo katika maombolezo ya siku 21 na ratiba ya mazishi ishatolewa. Baadaye nitakupa nafasi ya kuendelea kuipafahamu vizuri kabisa ratiba hiyo itakuwa vipi na vipi na vipi. Lakini kwanza tuanze na hii ya Kwisa, kile ambacho amekiandika. Kwisa ameandika kama hivi: najiona kabisa naingia Ikulu raundi hii, wallahi. Kumbe ni mama naye ananikubali kazi za vijana wake hivi. Hongera sana mama, miaka 4 na miezi 8 na zaidi sio kipindi kidogo kukaa kwenye kiti cha urais. Hakika kuna mengi mazuri tutajionea. Yaani watu tunavyohangaika kutafuta picha tulizowahi piga na Mheshimiwa Rais, Google inakoma huko ilipo. Tupo katika majonzi, ila angalau leo nyuso za Watanzania zina furaha na amani ya moyo. Nyie ambao mlikuwa mnasema kutakuwa na uchaguzi tena, hamna tofauti na Afande Sele. Hicho ndicho ambacho amekiandika Kusa ama Kwisa kupitia IG yake. Lakini miongoni pia ambao wameandika kupitia IG zao ni TID, ametoa pongezi kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameandika kama hivi: pongezi kwako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu, I have trust in you, Allah akuongoze, Juma Mubarak. Hicho ndicho ambacho amekiandika TID, ama wengi wanapendaga kumuita mnyama Top in Da kupitia IG yake. Lakini mwingine ambaye ameonyeshwa pia kupata hisia sana na kile ambacho kimetokea ni Official Shilole kupitia akaunti yake ameandika Mungu Baba muumba wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, kwa mkono wako mmoja mpokee kwa kumbatio takatifu Baba JPM. Hapa ameandika kile ambacho amekuguswa na baada ya kupokea taarifa za msiba aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Lakini baadaye akaendelea kusema kuwa umlaze mahali pema peponi na vile vile unyoshe mkono wako mwingine kwake Mama Samia na umbariki kwa kila namna ili atufikishe nchi ya ahadi. Hicho ndicho ambacho amekiandika Shilole. Lakini pia Mimi Mars, miongoni mwa wasanii pia wa kike ambao wanafanya vizuri katika muziki wa Bongo Flava, ameandika kama hivi: hongera sana Madam President Samia Suluhu Hassan, tupo pamoja na wewe na tutazidi kukuombea, unaweza mama. Dear girl Chad, it can be done. Sasa hichi ndicho ambacho amekiandika Mimi Mars kupitia IG yake. Lakini pale chini akatoa salamu za pole akasema kwamba keep resting in peace President John Pombe Magufuli, you have left us in safe hands and you will forever be remembered for the mark you have left. My sins. Okay, ameandika vitu vingi sana Mimi Mars kulingana na kile ambacho kimetokea. Mambo ni mengi sana, lakini pia kuna salamu ya pole kutoka kwa Tanasha Donna kutoka Kenya 254. Ameandika Africa has lost a great man, I second that RIP President John Pombe Magufuli, inshallah may you see jana.
Kwa hiyo hiki ndicho ambacho amekiandika Tanasha Donna kutoa salamu za pole ama salamu za rambirambi kwa msiba huu tuliopata wa Tanzania, hususan tumempoteza aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Nilikufahamisha kuhusiana na kukupa taarifa ama kukupa ratiba kamili ya mazishi na mipango mizima ya mazishi, na ngoja nianze na hii. Mipango ya mazishi ni kwamba mwezi huu wa tatu tarehe 20 mwaka 2021 mwili wa hayati Dr. Magufuli utatolewa hospitali ya jeshi la Lugalo na kupelekwa kanisa la St. Peter Oysterbay kwa ibada na baadaye utapelekwa uwanja wa Uhuru kwa kuagwa na viongozi. Sasa Rais Samia Suluhu Hassan ndio atakuwa ni kiongozi ambaye ataongoza hiki kitu ambacho kitaendelea. Kwa hiyo hii ni ratiba ambayo nimekupatia muda huu hapa kuhusiana na ratiba nzima ya mazishi ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia ratiba unaweza kujiuliza baada ya pale Uhuru nini ambacho kinafuata? Ni kwamba tarehe 23 mwezi huu wa tatu Mwanza pamoja na Chato tarehe 24 mwezi huu wa tatu ndipo ambapo mwili utawasili kule Mwanza tarehe 23 mwezi wa tatu, na Chato utaenda kuzikwa kabisa tarehe 24 mwezi wa tatu, ndipo ambapo tutapata nafasi ya kumpumzisha shujaa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mungu amlaze mahali pema peponi kule alipo. Lakini pongezi nyingi sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa rais wa kwanza kabisa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ambariki sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia nzima. Hakika kazi ya Mungu haina makosa. Lakini pia muda huu pia tuna imani kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan atatufikisha katika nchi ya ahadi. Asante sana kwa kuchagua KIM Media, lakini nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Haswa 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 tuishi kwa upendo.